Kwani huyu jamaa na tunaambiwa na DCI ameshikwa kwa nyumba. Mtu awe mtu wa kwanza, jirani ski. Wa pili jirani ski. Ifike 10, jirani ski. Ifike 20, jirani ski. 30, ifike 40, bado jirani ski.
Kwa serikali ya
Hadi waongeze watu source wawili. Bado hakuna serikali juu. Kwani walijuaje huyu jamaa yuko hapo? Walijuaje?
Hiyo ndio swali.
Walijuaje yuko hapo?
Hiyo ndio swali.
Yaani mtu anachukua mtu, anachukua kama kuku. Yaani venye mtu anakataga kuku akitaka kupika, mtu anakata binadamu hivyo. Mimi nilikuwa napiga mdomo. Sikujua sister yangu pia yuko Kware. Sikujua sister yangu yuko Kware. Na juzi ndio nimeconfirm. Kumbe ule jamaa mwenye alikuwa anaua watu, ule mwenye alishikwa ya kwanza ndio muuaji. Na wakili kama wakili. Ati mtu baada mtu amekuwa watu 42. Ati mtu mwenye amekoma akili bado anatembea ati mimi ni wakili. Mimi ni yeye ni wakili.
ng'ombe.
Mtu ameua watu 40 na ati wewe ni wakili yake. Hata mbona adabu wakili. Ati bado mtoto wake anakuambia ati yeye Omosh, mimi nataka kusoma wakili. Naweza piga mdomo ya mtoto ngumi wakili. Mtu ameua watu 40 na ati bado kuna wakili. Anapewa lawyer. Raundi huyu jamaa akikuja kotini nitaenda. Nipatane na huo lawyer yake. Aniambie, atanielezea vizuri. Mtu awe sister yako, bado unakuwa lawyer yake. Tuko Kenya gani hiyo? Na polisi yako, serikali yako.
Kenya ya Ruto.
Na mimi najua popote penye takataka zinatupwa, mali popote takataka zinatupwa, kuna watu wanalalaga hapo. Mali popote. Hata hapa Jacaranda kuna takataka pale. Kuna watu wanaishi hapo. Mbona ya Kware haikuwa na watu? Aje? Aje? Mali popote takataka zinatupwa, kuna watu wanalalaga hapo wakingoja hizo vitu. Kuna watu wengine wanataka zile Uhuru bag, wanaenda kutoa Uhuru bag mpaka asubuhi. Kuna watu wanatoa chakula ya ng'ombe hapo ndani mpaka asubuhi. Mbona ya Kware peke yake? Na mimi naambia serikali, nataka niambie vizuri venye sister yangu alipoteana Kware. Ni kitu aibu. Na bado anakuwa na lawyer. Tuko Kenya gani? Na tunaambia postmortem tuwape 21 days.
Mortem ya dada yao.
Tuko Kenya gani hiyo? William Samoei Ruto, ukishindwa na kazi, ukishindwa na kazi,
Akishindwa Omosh ama ashashindwa?
ukishindwa na kazi venye umeshindwa, ukishindwa na kazi venye umeshindwa,
Toka.
Ipo sasa.
Toka.
hatutakucheka, hatutakucheka. Tunasema tu baadhi, mahali penye uliwacha nayo. Na kama Ruto, kama unataka kujua Wakenya wakupendi ya ukweli, kama unataka kujua Wakenya wakupendi, jifanye tu umegonjeka. Jifanye tu umegonjeka tu. Uone tu venye watu wataongea. Mimi nikumalizia namalizia bana. So ya mwisho nikimalizia, sika tu hiyo namalizia.
Nataka nikushikie.
Ya mwisho nikimalizia, mimi kama Mo, maisha yamenifinya kwa kona. Mambo ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Hauna unga.
So ma Gen Z, ma Gen Z, ma Gen Z, ma Gen Z.
Eh. Eh. Eh.
Oh, simameni imara. Sisi tumeenda maandamano, tukakula matia gas mingi. Na ukiona unaenda maandamano na mtu anakuchungulia kwa balcony, which means maisha kwake, maisha iko sawa, maisha iko sawa.
Tutawaendea kesho, tutawaendea
Uko bie.
Ati tunaenda maandamano, uko kwa balcony unatuchungulia, tutakusalimia.
kesho, tunawaendea.
Hatutakupiga, tutakusalimia. Ati tunaenda maandamano, wewe unapita na gari yako, hatutakupiga, tutakusalimia.
Salamu mzuri.
Hatupigi watu, ni salamu tu.
Salamu ni ya Mungu.
Salamu tu.
Salamu ni ya Mungu.
Salamu tu. Watu wa balcony, salamu tu.
Salamu ina mambo mingi.
Hata ni salamu tu, ni aje poa na tunapita. Watu wanaumia. So tuko tayari kwa kila kitu. Tumechoka. Tumechoka. Umepata sasa kila mtu yani venye yani mtu anatembea na anaongea tu peke yake. Anatembea anaongea peke yake. Maisha iko juu. Na unapata sasa hiyo mtu anaongea peke yake na kuna 20 years, hana hata girlfriend, hana bibi. Hakuna kinamsumbua, hakuna kinamsumbua akili. Na kama we ni mwanaume, hauna bibi na uko na simu ya loan, lipa mdogo mdogo. Hiyo ni kama uko na bibi. Hiyo pia ni kama uko na bibi. Kama uko na loan, si kuongelelea vibaya.
Sasa ona huyu jamaa bwana.
Najua uko na simu ya loan, lakini sisemi wewe, nasema wengine wako na simu ya loan. Kama huna bibi na uko na simu ya loan, ni kama uko na bibi.